Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu sallam ala sayyidina rasulillah wa ba'du. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mwalimu wetu na kipenzi cha roho yetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, leo twazungumza mada ya muhimu inaosababisha na kusikitisha watu ambao hawaelewi thamani ya dini ya Kiislamu na thamani ya dini ya Mwenyezi Mungu, bali kufuata ahwaa, matamanio na mafundisho ya wasiokuwa Waislamu kufanya ndio misingi yao katika maisha yao kabla ya kufa kwao. Kuelezea na kufahamisha masala ya Freemason, devil worshipper. Ulimwengu wa sasa hivi, kusema hakika ya amri tunaoelekea kwa basair za wanazuoni na mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyotufundisha kwamba hunu ulimwengu lao tutafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukaangalia misimamo ya wazee wetu waliokuwa wakiishi, na ulimwengu ni hunu hunu, bali sisi ndo twabadilika karne baada ya karne, tutaondoka sisi, watakuja wengine, na kabla yetu sisi walikuwa wakiishi wengine. Namna hiyo hiyo ndo system ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka katika ulimwengu. Wama khalaqtul insa wal jinna illa liya'budun, hatukuwaumba mainsi wanadamu wala majini na zilioko uhai zote ila zipatikane ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ibada ya vitu vingine hatuvijui na sauti za wanyama hatuzijui, lakini zote za msabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nasi ya Qur'ani, wasabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, ziliyoko ardhini na ziliyoko kwenye mbingu zote za msabihi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wote sote tuko katika kutafuta rahma na ridhaa za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, tukaeletewa kiumbe bora ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara akwambia, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwa alhuda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akwambia, walan tarda anka alyahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatowaridhia nyinyi katika maisha yenu waumini Waislamu wenye misimamo yenu ya kisawasawa. Anka alyahuda wala tarda anka alyahuda wala nasara, Yahudi wala manasara hawatoridhia katika maisha yenu, hata tattabia millatahum, mpaka mufuate mila zao na mufuate misimamo yao na mufuate malengo yao, ili muwe ni wenye kuharibikiwa katika maisha yenu. Kisha Mwenyezi Mungu akaelezea mbele yake, kul inna hudallahi huwa alhuda, sema ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie na wao waumini wako na ummati wako, kul inna hudallahi huwa alhuda, sema hakika huda, uongozi na uongofu wa Mwenyezi Mungu ndio uongofu wa sawa katika maisha yetu. Hii ni swaraha, ni wazi ya kuonesha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa umebabaishwa na watu wawili, Yahudi na Nasara. Na Yahudi na Nasara lengo lao, hata wakikusaidia katika maisha yao yote, lengo lao ni kutupoteza sisi waumini wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili, angalia, tafakari, ewe muumini, maisha yetu tumepandishiwa sisi maisha, uchumi umekuwa hali ngumu, kwa ajili watu wapate kujijoin na kikundi cha Freemason, waletewe pesa na utajiri ili mupate kutoa makafara wazazi wenu na ndugu zenu katika maisha yao. Maisha yako wewe, una utajiri gani wa raha ikiwa utamuua mamako, utamuua ndugu yako, utamuua dadako, kisha mwisho baadaye watakuwa na wewe, ule utajiri utaenjoy vipi nao? Hilo ni la kwanza, lazima ulitafakari, ulitie akili. Sisi ni watu tumepewa fahamu, tumepewa akili, tumepewa mato, tumepewa mikono, tumepewa kila kitu kwa ajili tupate kujijenga katika maisha yetu. Na hiyo ndio Mwenyezi Mungu akakwambia, bali insana ala nafsihi basira, hakika ya mwanadamu katika jito lake basira, bali insana ala nafsihi, katika nafsi yake, yani katika maisha yake ni basira, ni mwenye kuona la sawa ni lipi na la makosa ni lipi. Pili, wametuangamiza upande wa uchumi, wakataka kutufanya kutusaidia, ila hali watu wengine ambao wana imani pungufu waenda wajijoini na mambo kama hayo. Yasikitisha sana, twalia ummat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa mambo yamekuwa magumu kwa ajili ya sisi kufuata matamanio ya utajiri, ya kutaka kuwa matajiri, ambao twamuudhi Mwenyezi Mungu kutafuta radhi zake Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ulimwengu ni ulimwengu, ni kitu cha kupita. Nabii Allah Nuh alipoulizwa isifu ulimwengu ulivyoishi miaka mingi katika kiumbe cha Mwenyezi Mungu, hakuna aliyeishi miaka mingi zaidi ya Nabii Allah Nuh. Akwambia bali ni mlango kutoka mlango hunu kuingia mlango hunu kwa sekunde tu. Huyo ameishi zaidi ya miaka 950. Leo mimi na wewe tuishi miaka 60, 70, madhambi tuliokuwa nao sisi hata hatujui twamkabili lini Mwenyezi Mungu, kwa uso gani ataturidhia katika maisha yetu sisi. Kila madhambi tuwafanya sisi, na moja ya malengo yao hawa viumbe hivi vilivyoingia ni kuharibu usawa wa ulimwengu na msimamo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuletea sisi katika maisha yetu. La pili, uharibifu uliodhihirika na kupewa haki za ubinadamu ambao ni ushoga, LGBTQT+ sijui hizo na zinginezo ambao zimetiliwa fora nguvu sana, yasikitisha sana. Kwa ajili ya miaka kadhaa sisi kama wananchi, sisi kama Waislamu, sisi kama waumini, sisi kama wanaume ambao pia na wanawake, tutaendelea na sikitiko kubwa sana tutakapokupata radhi ya Mwenyezi Mungu kututia adabu sisi kwa makosa yetu sisi wenyewe, kuyakubali haya mambo kwa udhahiri. Kwa ajili tunapokubali jinsia moja, yamaanisha kuwa Mwenyezi Mungu aliyoumba jinsia mbili mbili mpaka katika matunda yake, kuwa kuna tunda la kiume, kuna tunda la kike. Leo twamkhalifu Mwenyezi Mungu kwa ajili tufuate hawa za matamanio yao na maisha yao wanaotupangilia sisi, na sisi bado hatujatia akili kuwa twaelekea pabaya zaidi, mustakbali wetu waendelea pahali pachafu zaidi. Hilo ni la kwanza. Hilo ni la pili. Kisha nani watakao kuwastiri wanawake? Nani watakao kustiri kizazi na kujenga generation ya mashujaa itakapo sisi kukubali mambo hayo? Utakubali vipi nchi ya tofauti tofauti iongozwe na viumbe kama hawa ambao hawana mustakbali aina yoyote? Ni sikitiko kubwa sana hilo, ni sikitiko kubwa sana, lasikitisha sana kwa nchi wanazozikubali mambo kama haya. La tatu katika malengo yao ya kutumaliza sisi wanadamu, sisi tunaoishi, wao watengeza marobot ili watu waweze kuishi. Baada ya miaka kadhaa tutatumikiwa na marobot, ila hali wao watumaliza sisi kwa siasa nyingine. Siasa gani nyingine ambao wao wametuwekea? Siasa ya maradhi, kutuletea maradhi tofauti tofauti. Na hili nimeliweka mwisho kwa ajili ni zito zaidi, upate kulifahamu Ewe mwenye kusikiliza darasa kama hii, mtoto mdogo siku hizi ukipelekwa hospitali, ukienda hospitali ambiwa mtoto yule ana sukari, ana presha, ana alsa, ana kensa, waliyadhu billah, ana maradhi tofauti tofauti ambao ni maradhi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyabashiria kuwa yatakuja akhir zaman. Naam, yako, lakini hakuyabashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni maradhi akatuelezea kuwa ikifika fitna ya mwisho haya maradhi yatakuweko, na naam, yamekuweko, yamepatikana maradhi kama haya. Lakini sasa ni system ya kuwa kila mtu anao maradhi haya. Ukiwa huna hili una lengine, ikiwa huna lengine una hili. Hii ni njia nyingine ya kutumaliza sisi, wao wajitajirishe, kisha sisi tufilisike, tuwe maskini. Waweza mtu maskini akauza mpaka nyumba yake kwa ajili ya maradhi yanaotiwa mwenyewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa tiba, lakini sisi hatutaki kusoma tiba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametupa tiba ya kila aina ya maradhi. Na kisha mtoto mdogo, mimi nilishangaa nilipofika kutembelea mmoja wa marafiki zangu amelazwa hospitalini, nikasikia kuwa yule mtoto ana maradhi ya sukari, mtoto mdogo ana mwaka. Mwingine nikaambiwa alipozaliwa amezaliwa na sukari. Nikafikiria, nikamwambia wazazi, haya mambo lazima muondoke hapa hospitalini, ama hawa watamalizia watoto wenu. Kwa ajili yule mtoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha kuwa anapozaliwa alishwe tende, amrambishe tende. Ile tende ina sukari ya kumpelekesha na kumpa nguvu katika afya yake mwili wake. Leo waambiwa hufai kumpa peremende, na wajua watoto kwa wapenda peremende. Hufai kumpa chokoleti, na wajua watoto kwa wapenda chokoleti. Hufai kumpatia ice cream, na wajua watoto wapenda ice cream. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa watoto wake akiwapa asali kwa ajili inao nguvu ya kuwapa kiafya yao. Sasa ewe ndugu yangu unanisikiliza, nisikilize kwa makini, usambaze ujumbe huu kwa ajili tunapokuwa ni wenye kuwasikiliza hawa kikundi cha Freemason na Devil Worshipper. Wao wenyewe wazungu watumia kila kitu na hawafanyi. Na sisi huku la kusikitisha zaidi kwa Afrika, tukisikia kuna matibabu ya bure ama kuna upasuaji wa bure, kweli tunao maradhi, lakini huwa twapatiliza kuenda. Ama saa nyingine utasikia kuna sindano za bure zimetolewa, wewe hujui ni sindano za gani. Ama mimi nimesikia tu wiki iliyopita kwa kuna sindano za kuhifadhi watoto na watu wazima kutokamana na maradhi ya kensa. Nikashtuka mimi, kaambia hao ni maradhi wataka wao kuyatia watu ama kuvunja kizazi cha wanaume ama wanawake. Kisha maradhi kama hayo wewe huwezi kujua future yako itakuwaje, kwa ajili future iko miongoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tumetiwa paka na tamaa na fikra za kwa kila mmoja ataka kujenga future yake, na naam, sawa ni sawa, lakini hujui miaka 10 15 yatakayokuja utakuwa uko duniani ama akhera. Wewe anakuidunga ile sindano ama wabembelezwa kwenda kuidunga ile sindano, wajua wazi kuwa ile sindano mimi nitakuwa sipo duniani ama nitakuwa nipo duniani. Hilo ni Mwenyezi Mungu. Ile ni maradhi huenda wakakutia wao, kwa ajili kuna tayari waliozipiga sindano kama zile, kama design ya corona, tulilazimishwa kupiga masindano yale, wenye kupata maradhi ya matumbo waliyapata, wenye kupata maradhi ya visunzi yani maradhi yamekuwa ni ndio wao biashara yao kiuwazi. Sasa ndugu yangu muumini, ndugu yangu nayempendelea mwenzako kheri, isambaze ifike kila mahali ujumbe kama huu, kwa ajili wao wataka kutudhuru sisi, kwa ajili sisi fikra zetu ni kulaumiana, hatutaki kusoma, Hatutaki kufanya lolote, sisi tunataka kila kitu kiwe tayari. Lazima tuchangamke, tutafuteni halali, tuangalie wazazi wetu waliooa, waangalie wake zao na watoto na majukumu. Lakini tunapofika maisha ya kuwa sisi hatumtaraji wengine, tukaweka wao ni vioo vyetu, wao ndio msimamo wetu kuangalia, tukakuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si role model wetu, basi wallahi tuko katika hasara, wallahi tuko katika hasara, wallahi alazim tuko kwenye hasara. Kwa ajili Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo kiongozi ambaye sisi kwetu sisi ndio role model wetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo aliyotufundisha kila kitu. Wazee wa zamani walikuwa wana afya, wana siha kwa ajili walikuwa wakifanya tiba za kiasili. Leo tumezigura, twazishika za kizungu, ambazo za kizungu ni madhara zaidi kushinda hizi za mitishamba. Za mitishamba hazina madhara kwa ajili ni herbals. Basi ahibatil kiram, ewe ndugu yangu unayenisikiliza, na kuhusia usibabaishwe na ulimwengu kutaka mambo matatu: kutaka utajiri wa haraka, kutaka kuangalia future yako, ati ujitengeze na maradhi tofauti tofauti, ujikinge, na ilhali wewe mwenyewe hujijua hata miezi mitatu itakayokuja ukaenda kudunga masindano kukudhuru, na kutaka kufanya uharibifu wa kila mambo, kuharibu mujitama. Ukitaka ukipenda mahali kaoe, lakini usiwe mwenye masala kufanya machafu, ili tupate kunusurika na mahari twayaomba yapunguzwe kwa ajili mabarobaro waweze kuoa kwa wingi. Na wanawake lazima wakubali kitu kimoja, lazima wakubali mpaka wake wanne, sababu wanawake ni wingi kushinda wanaume, na watastiriwa na nani? Na ikiwa ulimwengu ni hunu, majukumu watu hawayakimbia. Mwenyezi Mungu aturuzuku kila la kheri, atuepushie kila mashari.